Kwa hiyo wameniandikia barua, alikuwa na mapungufu ya benchi 20, lakini na viti 10 na meza 4 na kabati 2 kwenye kituo chetu cha afya. Maana yake ni kwamba vile vitu ni muhimu. Na ukienda alikuwa kwenye wadi ya wazazi, chumba cha wazee ilikuwa hakuna kiti. Ukienda kwa daktari ilikuwa changamoto ni kweli ni kubwa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kufanikisha viti 10 ambayo ilikuwa ndio mahitaji ya kituo chetu. Kwa hiyo kwenye kituo chetu cha afya sasa hivi viti vimetosha, kwa sababu kila chumba chenye mahitaji kwa ajili ya huduma kwa wananchi wetu wameshavipata. Lakini benchi ilikuwa ni 20. Leo nimeweza kufanikiwa kwa kupitia wadau wangu ndugu Alex Saroni na Jonas Saloni, wameweza tena kutupatia benchi za shilingi 840,000. Kwa kila mmoja ni shilingi 420,000. Na kama mnavyoona wamejaribu kutengeneza kitu pale kuhakikisha kwamba watu wetu wanapata huduma. Kwa hiyo leo tuko hapa na niseme tu tutaendelea tu kuhakikisha kwamba tunatoa changamoto hizo zote tukishirikiana na wananchi wenzangu, lakini pia na wadau ambaye wanaguswa na kituo chetu cha afya cha Muriet. Na nitoe wito kwa wananchi wenzangu Muriet, tujitoe katika jamii kwa sababu ni sehemu ya matoleo, na ukitoa utaongezewa na Mwenyezi Mungu. Wiki iliyopita tulikuwa tuko Msasani, tumeweza kupata vitu vingi kwa shule ya msingi Msasani kwa kupitia alikuwepo mbunge wetu wa jimbo la Arusha mjini, lakini pale baadaye nimeweza kutoa projekti ya shilingi 100,000 na 1,600,000. Lakini tukiwatumia watu wetu hawa watu naendelea kufanikiwa, lakini pia tumeweza pia kufanikiwa tu, kuna box culvert tunajenga mtaa wa Dokati pale, nimeweza pia kupeleka vifaa vya shilingi milioni 5 pale kwa kuwapitia wadau, na ni jinsi gani tunawashirikisha wananchi wetu kuhakikisha kwamba tunashiriki maendeleo ya serikali. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi, lakini pia kwa wenye viti wa mitaa, tuhakikishe kwamba tunawatumia wadau wetu kuwashirikisha mahitaji ya kila namna, kwa sababu tukisubiri serikali kwa kila kitu hatuwezi kumaliza. Lakini tukifanya wote kwa pamoja, tukiwashirikisha wananchi wetu, wananchi wetu ni watu wazuri sana.
Naitwa Bashiri Kasimu, mwenyekiti wa kituo chetu cha afya Muriet. Nachukua nafasi hii kushukuru uongozi wa kata pamoja na mheshimiwa diwani kwa misaada ya mara kwa mara ambayo tumekuwa tukiipata. Kwa ujumla misaada bado tunapata, lakini haitutoshelezi. Tuna mambo mengi ambayo bado tunahitaji misaada. Kama watajitokeza viongozi wakubwa wakamuunga mkono mheshimiwa diwani wetu, tuna mambo mengi ambayo bado tunayahitaji, ikiwemo ukarabati wa sehemu zetu za miundombinu ya maji taka, barabara au njia ya kuingia katika mochwari yetu. Ni sehemu ya vitu ambavyo bado vinatukwaza, mahitaji ya sehemu ile hayajakamilika. Kwa hiyo tunaomba tu kama kuna viongozi wengine watakaojitokeza kuweza kumshika mkono diwani wetu pale anapojitahidi, basi pakamilike. Kama sasa hivi mochwari yetu imeanza, lakini bado hatuna njia maalumu ya kuingilia pale, tunapita katika njia ya wananchi, kitu ambacho bado sio kizuri sana. Lakini kwa ujumla tunashukuru uongozi wa kata, mheshimiwa diwani pamoja na madaktari wetu wanajitahidi kadri ya uwezo wao kufikia hapa tulipofika.
Kwa jina naitwa Neema Justin, ni afisa muuguzi msaidizi katika kituo cha afya Muriet. Tuna changamoto bado kwenye kituo chetu, kuna changamoto ya viti, hata vifaa tiba. Kwa hivyo tunaomba kama bado kuna wadau wajitokeze watusaidie ili tuweze kuzidi kutoa huduma kwa ufanisi zaidi.
La chumba cha kuhifadhia miili ya marehemu ambayo tunaita mortuary. Kwa hili tumeshalichukua na halmashauri ilimwelekeza mhandisi kuja kufanya estimation au makadirio ili wajue namna ambavyo tutatenga hiyo budget, kwa sababu halikuwa kwenye budget, kwa hiyo itakuwa kwenye budget ya dharura, na mara nyingi huwa tuna review budget mwezi wa 12. Kwa hiyo tutaangalia pale, tuta review alafu tutaweza kuweka. Lakini pia ombi letu ni kuendelea kuomba pia wadau wa afya kushirikiana na sisi kwenye hiki kituo, kwa sababu ni kituo mama cha hii kata na ni kikubwa kwa ajili ya kutusaidia.
Lakini pia kwa swala la jenereta tumeliwekea utaratibu kwa maana kwamba kwa bajeti ya mwaka huu 2022 na 23 litaingia kwenye bajeti, kwa sababu tayari tutaingia kwenye bajeti ambayo tayari inatekelezwa, haliwezi kuingia sasa hivi kwa mwaka huu wa fedha 2021 na 22, lakini 22 na 23 litaingia kwenye bajeti. Kwa hiyo hilo tunalichukua kwa namna hiyo na litafanywa, lakini kwa sasa hivi tutaendelea kutafuta wadau, kama wakipatikana kwa jenereta tutaweza kuweka jenereta.